Moja ya matukio ya kutisha na ya kusikitisha sana Coco Beach basi ni dada zetu wanapokuwa wanaenda kuogelea kwenye ufukwe huu wa Coco Beach, ambapo wengine wanakuwa na maboya kama unavyoona hapo na wengine hawana maboya. Shida inakuja kwa wale ambao hawana maboya na wengine na maboya lakini hawawezi kuogelea. Utashuhudia mwenyewe kinachoendelea huko ndani ya maji wakipelekwa na hawa beach boy. Ye beach boy kazi yake ni kwamba ye anataka asuuze tulungu lake basi. Kwa anawachukua hawa dada anawapeleka hapo kwenye maji, alafu kama unavyoona kule mbele kabisa kwenye maji kule, wale kule waliopo kule pembeni ndani kabisa kwenye maji. Kinachoendelea ukiangalia watu wawili waliopo kwenye maji pale, basi kazi inaendelea, ile kazi ya mama iendelee, basi wao wanaiendeleza. Angalia wale waliopo kwenye maboya kule ndani kwenye maji kabisa kule, utakuta wamekumbatiana wako wawili. Kinachofanyika hapo ni uchafu ambao kuelezea inakuwa ni aibu kiasi kwamba ndo kama ndugu yako ameenda huko kwenye maji au mdogo wako, ni aibu kubwa. Subia, hebu angalia mtazamaji, angalia hawa kwa wawili hawa kwa nyuma nyuma huko upande wa kushoto huko. Umeona anachokifanya? Ni kazi ambayo ni aibu kinachofanyika humo ndani humo. Yaani ni aibu sana. Yaani ni aibu, hii aibu ya kali, yani kali ya mwaka. Ukiangalia vizuri wameshakumbatiana na kinachoendelea hapo ni shughuli. Kwa hiyo tuweni makini tunapopeleka watu huko bichi. Inatakiwa tuwe makini sana kwa sababu hizi aibu ndogo ndogo ni fedhea ndogo ndogo kabisa, hizi zinaweza zikatuletea madhara na shida. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba umakini unatakiwa ufanyike. Sasa hebu angalia kinachofuata hapo kwa hao dada zetu. Utashangaa mwenyewe na unaweza ukahisi ni masiala kabisa. Ni vitu vya ajabu sana. Hawa wanaogelea hapa. Angalia wengine wale kule wale. Mtazamaji, nataka twende taratibu, wala hata usione shida. Nitakuelekeza na nitakuonyesha yote yanayofanyika hapo. Utashangaa sana na hautaamini kinachotokea humo kwenye maji kwa hawa mabinti wapo huko, na hasa wale kule ndani kwenye maji kule. Kinachofanyika huko ni aibu na ni kitu cha kushangaza na cha aibu sana. Na pengine unaweza usielewe vizuri na pengine unaweza usijue vyema, ila ukweli ni kwamba hao ndugu zetu hao wanaoitwa mabeach boy wapo kufukweni wanashangaa tu kwanza kinachoendelea, alafu sasa unaweza ukajikuta ukaona ni maajabu, lakini mambo yanayoendelea hapo ni ushubwada na ni upumbafu sana, kwa sababu mabinti wanapelekwa kwenye maji, wanabakwa, na wakibakwa huko hamna mtu akumlilia kule kwenye maji, kwa sababu anakuambia ukinikataa nitakuacha kwenye maji. Sasa utaangalia ubakwe unusulike kufa. Sasa shughuli ni kwamba unaweza ukabakwa afu ukapewa na ukimwi umomo kwenye maji, sio tu ukimwi, ukapewa na mimba kwa binti. Muona shughuli inayofanyika hapo. Angalia wale walikuwepo kwenye maji kule. Hebu subiri kwanza. Ndo mabichi boy wenyewe sasa hawa wameshika vinini hivyo hiyo walioshika hayo maboya hayo ndo mabeach boy wenyewe sasa wanajiandaa kwa ajili ya kazi. We muone jamaa hapo hapo anamendea, anabembeleza hapo, achukue mmoja ampeleke kwenye maji, amehe vipi twende basi. Muone. Kwa hiyo hapo sasa akikubali tu kajichanganya huyo mdada wa watu hapo, kakikubali tu twende nikakufundisha kuogelea, akikubali tu kajichanganya, jamaa ameona amekosa, itabidi aondoke. Umeona? Kwa hiyo ni shughuli kina, angalia wale kule kwenye maji kule kabisa kule, umeona wale? Wale kule wale. Wale tayari kazi inaendelea kule. Umeona? Wapo wawili pale. Sijui kama unanifahamu hapo. Hapo tayari mtoto wa watu kanaswa. Angalia wale kule, wale kule, wale pembe, wale. Umeona wamekumbatiana kabisa. Wale. Umeona? Kwa hapo shughuli inayoendelea ni aibu. Cheki hawa. Umeona? Kamkunja kabisa mtoto wa watu kule kwenye maji kule. Ila ukiwa kwenye maji kule huwezi kuelewa ukiwa huko nchi kavu. Ila aliyopo kule ndani kwenye maji ndo anaelewa michongo yote inayofanyika huko. Kazi ya mabichi boy ni ya kijinga sana na kuharibu dada zetu, wadogo zetu.
Anambembeleza kabisa mtoto wa watu na kumpeleka kwenye maji kwenye kina kirefu. Baada ya hapo shughuli hana huyo binti wa watu, lazima atoke amechafuka. Kama sio kuchafuka utashangaa anapewa mimba, kama sio mimba basi hata ukimwi. Na hawa jamaa wa beach boy hawaogopi ukimwi kabisa, ni kwa sababu mimi nashangaa mtu mfahamu unampalamia ghafla, ni kitu cha ajabu. Ni kitu cha ajabu sana. Lakini hawa jamaa wala hata hawaelewi, wao wanachotaka ni kuminya watoto wa watu. Hebu tazama. Basi nikuache uendelee kuangalia vizuri, pengine utaelewa vyema.